We'll keep you updated on Martha Karua's plight in Tanzania. Moving on, Catholic Bishop Peter Kimani of the Embu Diocese has cautioned political leaders against expecting preferential treatment when attending church services. Speaking during the ordination of 6 new priests at Ngovio Catholic Church, Bishop Kimani emphasized that all congregants, regardless of status, are equal before God. He urged politicians to accept criticism from the church constructively and reminded them that the church has a moral duty to speak out on national issues without fear or favor.
Maovu ambayo yanayoendelezwa labda na viongozi, yanayoendelezwa na vijana, yanayoendelezwa na wazazi, hayo ndiyo kazi yetu, ni kusahihisha na kuona ya kwamba tunaweka nchi yetu, tunaweka kanisa letu kwa njia ambayo ni nzuri. Na sio eti tunaposahihishwa nasi wa Kristo tunaanza kukasirika. Tunaambiwa ukirekebishwa urekebike. Hata viongozi wetu tunawaomba, unaporekebishwa na viongozi na maaskofu wa kanisa zozote, unapoambiwa hili ni baya, usiseme ya kwamba hii haistahili, wewe kama askofu ama padre haufai kuongea. Uovu ni uovu na wema ni wema. Tutamke bila uoga.